Congratulations, hongera sana. Kwanza hongera kwa Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa saba. Huu ni mwezi wa saba, tarehe 4 na ndio Jumatatu ya kwanza kabisa. Na sisi pia wana jioni ya leo hongereni sana kwa Jumatatu ya kwanza hii ya mwezi wa saba. Alafu ni wiki yetu ya tatu. Hii hapa tunautafuta mwezi toka tuanze jioni ya leo. Niko na timu yangu hapa, Oscar, Roman Shirima, yupo Mpoki. Tupongezane. Unajua kujipongeza ni kitu kizuri sana.
Sana.
Kujipongeza na kumpongeza mtu ni jambo jema, linaleta faraja, linaleta furaha hasa kwa yule anayepongezwa.
Ni kitu kizuri.
Ni kweli.
Kwa sababu ile jambo anapolitimiza na maana amelihangaikia, yani amelihangaikia, kalifaitia mpaka limetimia.
Kafaiti.
Na Dina, mimi nianze kwa kuwapongeza mabinti zetu chini ya umri wa miaka 17.
Ndio.
Imekuwa miongoni mwa timu tatu kutoka barani Afrika ambazo zimefuzu kwa fainali za kombe la dunia ambazo zitafanyika hapo baadaye mwezi Oktoba nchini India.
Timu tatu.
Timu tatu. Mabinti wetu wanaitwa Serengeti Girls wanapaswa kuwa congratulated kwa kazi kubwa ambayo wamefanya ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, wakienda pamoja na Morocco pamoja na Nigeria.
Sana. Hatari.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mabinti wameanza kwenda kombe la dunia kabla ya kaka zao ambao tuko nao hapa.
Tusubiri subiri kidogo.
Asante.
Mimi pongezi yangu sana naenda kwa Clara Festo.
Mtambo wa mabao.
Yule ambaye alipiga goli nyingi sana mpaka akaleta shida Kameruni, mimi ndo nampelekea yule. Lakini pongezi zangu zingine bwana, mimi nazipeleka kwa timu ya madaktari ambao walifanya kazi kubwa sana siku ya Ijumaa ya kuwatenganisha wale watoto mapacha Rehema na Neema.
Hatari. Ndio.
Yes, ile ni hatua kubwa. Unajua ule ni upasuaji wa tatu kufanyika mkubwa kwa hapa Tanzania.
Mkubwa. Mpoki upo?
Mi nipo, mi pia nampongeza mshikaji wangu, alienda Tabata akanasa kwa Ashura namba 2 na jana ametoka rasmi.
Nani tena?
Kuna rafiki yangu tu alinasa huko, aliingizwa, alikaa ndani, yani kwa mdada.
Asio Ashura.
Sio Ashura, ni Ashura namba 2.
Mnamsingizia sana Ashura huyu.
Nguo zake zikaekwa kwenye maji, viatu vikapelekwa Shoshaina, akanyolewa vizuri. Leo jana katoka.
Jioni ya leo.